Hujambo msomaji, karibuni sana. Shirika la Kenya Literature Bureau linawaletea vitabu murua vya aina mbalimbali ambavyo vimepigwa chapa na matibaa hii. Shirika la Kenya Literature Bureau lilibuniwa mwaka wa 1947 na ni muda mrefu sana tangu libuniwe, na lina ujuzi na tajriba ya hali ya juu katika uandishi na uchapishaji wa vitabu. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu kitabu ambacho ni muhimu sana, kitabu cha Dira ya Uandishi wa Insha. Kitabu cha Dira ya Uandishi wa Insha ni kitabu kizuri sana ambacho kimebuniwa kwa mahususi kwa wanafunzi wa shule za msingi. Kitabu hiki cha Dira ya Uandishi wa Insha kinalenga kumfundisha mwanafunzi hatua kwa hatua jinsi ya kuandika insha yake. Wewe ukiwa ni mwanafunzi ama mzazi ama mwalimu, stadi ya kuandika ni muhimu sana katika maisha ya mwanafunzi. Na hivyo utatazama ya kwamba katika kitabu hiki tuna uboreshaji wa hati ambao umeshughulikiwa ipasavyo kupitia mazoezi mwafaka ya kuchora herufi mbalimbali. Aidha pia kitabu hiki kinamuongoza mwanafunzi kuwa na uzoefu wa kuandika aina mbalimbali za insha kadiri anavyokuwa. Mwanafunzi huanza kuandika insha akiwa kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 8, na hata hivi sasa tunapokuwa na masomo ya CBC kuanzia gredi ya kwanza hadi gredi ya 4, wanafunzi pia bado wanaandika insha. Kitabu hiki kitawafaa zaidi. Kitabu cha Dira ya Uandishi wa Insha kimeshughulikia mambo yafuatayo kwa kina. Kitabu hiki kwanza kimeshughulikia masuala kuhusiana na alfabeti na hati. Mwanafunzi hawezi kujua kuandika hati kabla hajafanya mazoezi ya kuandika alfabeti. Kwa hivyo tumempangia vizuri alfabeti za Kiswahili na tukamwonyesha jinsi ya kuzicharaza ili kupata hati mwafaka. Katika kitabu hiki pia tumeshughulikia aina za maneno ya Kiswahili, na aina za maneno ya Kiswahili ni 8. Tuna nomino, kitenzi, kivumishi, kielezi, kiwakilishi, kiunganishi, kihisishi, kihusishi. Kwa hivyo mwanafunzi hawezi kuandika sentensi yake ikawa mwafaka kama ikawa nzuri kabla hajajua aina hizo za maneno. Kwa hivyo tulipa kipaumbele pia tukashughulikia aina za maneno, japokuwa ni kitengo katika sarufi. Katika kitabu hiki pia tumemfundisha mwanafunzi jinsi ya kutumia sentensi na aya. Mwanafunzi anapotunga sentensi au anapoandika neno, neno akiongeza neno tunapata sentensi, na sentensi akiongeza sentensi tunapata aya. Kwa hivyo tumemwonyesha ya kwamba ujenzi ama kule kusuka kwa insha kunategemea jinsi alivyopanga aya zake ili aweze kupata mtiririko. Katika pia kitabu hiki cha Dira ya Uandishi wa Insha tumeshughulikia masuala kuhusiana na uakifishaji. Tumemfundisha alama mbalimbali za kuakifisha anapoandika sentensi au anapoandika insha yake. Vipengele vya insha pia vimeshughulikiwa katika kitabu hiki, na vipengele hivyo vya insha ni kama vile maudhui tumeshughulikia kwa kina, mtiririko ambao tumeshughulikia kwa kina, muundo na mtindo tumeshughulikia pia hayo, na hatimaye msamiati. Katika kitabu hiki cha Dira ya Uandishi wa Insha tumeshughulikia masuala kuhusiana pia na mazoezi ambayo mwanafunzi atafanya katika kila kipengele. Kwa hivyo kila kipengele kimepewa mazoezi mwafaka ambayo yatamjenga yeye kupata stadi na tajriba. Katika kitabu hiki pia tumeshughulikia masuala kuhusiana na vielelezo vya insha. Tumetafuta vielelezo vya insha mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali, pia kutoka Baraza la Mtihani wa Kiswahili. Na vielelezo hivyo tumevipiga chapa ambavyo mwanafunzi anaweza kuvitazama akalenga insha yake na kutazama imeenda vipi ama inaambatana vipi na vielelezo mbalimbali. Hatimaye pia sisi kama waandishi ama na wachapishaji vitabu wa Maktaba ya Kenya Literature Bureau tunawatakieni kila laheri, tunawatakieni ufanisi katika uandishi wenu wa insha. Asanteni sana, Mungu awajalie na tuzidi kupatana katika vitabu vingine mbalimbali.